Okay, tumsifu Yesu Kristo. Habari za sasa hivi. Namshukuru Mungu kwa siku nyingine tena tumekutana hapa katika episode yetu ya 6 ambayo tunasema ni tunasoma harmonization kwenye mziki wa kanisani huu au utunzi wa nyimbo hymn yoyote ile. Sasa leo baada ya kusoma mifano ya root position na nini, tunaenda kwenye inversion sasa. Kumbuka kwenye root position sasa, kwa wale ambao mnafuatilia vipindi na mnatunga hizo nyimbo, mtanitafuta namba mara nyingi naziweka kwenye description huko. Nitapo utaratibu kwa wale ambao labda umetunga wimbo wako wa root position unataka ukaguliwe uone kama uko sahihi, upokee marekebisho ili uendelee. Usitamani kuruka hatua moja kwenda nyingine kabla hujajua uko sahihi au hauko sahihi. Nadhani hapo tumeelewana. Hasa kwenye hii swala la inversion. Inversion ni hapa nakwambia inversion is the act of harmonization in which a note different from the root is placed in the lowest part. Inamaanisha nini? Anasema ni kile kitendo cha kuharmony wimbo, kama tunavyojua harmony ina deal na bass, ambapo tunaweka nota zingine za kodi fulani tofauti na ile ya kwanza. Kama do mi so tunaweka labda mi au so, ndo inversion anaongelea hapo. Hivyo inversion ziko za aina nyingi, kuna first inversion, second, third na kuendelea. Kivipi? Kwa ni tushauri kwamba ni kile kitendo tuna place nini? Tuna place kwenye base nota tofauti na root. Sasa hapa anatuambia when the third is in the third ni nini? Nilishaeleza do mi na so. Third ni ile ya katikati mi. Kwa sababu gani inaitwa third? Kwa sababu do ni first, re itakuwa second, third itakuwa mi. Fa la do, la inakuwa third kwenye kodi ya fa la do kwa sababu ndipo katikati. Nilishaeleza kwenye root huko, kwa utachana na mambo sasa. Tuje hapa kwamba when the third is in the bars inaitwa first inversion. Kwa hiyo do mi so mi ikiwa kwenye base ni first inversion. Fifth ile so ikiwa kwenye base ni second inversion. Seventh ingekuwa do mi so si, ile si ikiwa kwenye nini? Ikiwa kwenye base third inversion, maana harmony tuna deal na base. Ninth, sasa unaenda kwenye diatonic ninth chord ni kama zipi? Mtu anavyokuambia so si re fa la, hizo ndio kodi ndefu kidogo. Zipo mpaka mwisho ni 13th, 13th chord ndio ya mwisho. Ukiachana na mgawanyiko wa kodi zingine, sio augmented, sio tulishazielezea kidogo hapo nyuma. Kwa fourth inversion na vitu vingine vingi, inversion ziko nyingi. Lakini sasa hivi tuna deal na nini? Tunaanza na first inversion. Haya, first inversion ni nini? This is when the third is in base. It is sometimes referred to as the chord of nini? Of 63 or the chord of 6. Kwa ukisikia mtu anakuambia tumia kodi ya 63 ni first inversion, anakuambia shika. Nishikie kodi, nishikie do mi so 6. Hiyo ni nini? 6 au 63 ni first inversion. Sasa utajiuliza maswali, hizi 6 zimepatikanaje? Kwa wale ambao mna hizi notes hapa kuna marekebisho kidogo. Hii sio mi, ni tunasema nini? Makosa ya kiuandishi kidogo. Hii do hapa inatakiwa ipandishwe kwenye mi. Lakini sasa point yangu ni nini? Hii 63 inamaanisha nini na imetoka wapi? Kwa lazima ujue kwanza hiyo. Kitu kama hicho lazima ukijue. Kwa hiyo tunakijuaje? Tutakijua kwa namna hii. Unaona hapa tuna clef yetu hapa. G clef. Hii ni C tayari. Key signature hapa ni C automatic. Hamna cha A minor wala ninaongelea C. C major. Kama hii ni C, hii ni C major. Sasa hapa tuna do, tuna mi na tuna so. Huku tuna mi, tuna so na tuna do. Tuna so, do na mi. Automatic. Ingekuwa kuna base hapa, hii tunaweza kusema first, second inversion, first root. Sasa mimi point yangu ni kuonyesha 63 zinapatikanaje. Tunahesabu hivi. Hayo ni masuala ya kitu tunaita interval. Interval. Na hizo interval hapo zinaitwa harmonic interval. Ya, jina lake kuna melodic interval na harmonic interval. Sasa hii ni harmonic interval kivipi? Interval kwanza ukiwa unahesabu inahusisha mpaka nota yenyewe ya kwanza ile. Kama ukiambiwa umbali uliopo kati ya 1 mpaka 3, unaanza kuhesabu 1, 2 na kuendelea. Sasa hapa do mpaka so kuna umbali gani hapa? Tunaanza kuhesabu do kwenda hapa kuna re ya pili mpaka mi ni 3. Kwa hiyo do ni 1, re ni 2, hapa ni 3. Tunaandika kuanzia nota ya kwanza root kwenda kwenye first inversion au kwenda kwenye third, tuna 3. 3 tunaandika kwa hapa chini kidogo. Tunaanza tena umbali ulioko nota ya kwanza ile ya root mpaka hii fifth. Kwa ni 1, 2, 3, 4 hii fa, alafu 5 hii. Kwa hiyo inakuwa 5 3 ambayo hii ni root sasa. Hii ni root position. Kwa hiyo ukiambiwa 5 3, vitabu vingi vinaandika pale 5, eh?
Andika tu kodi moja, andika namba moja hii 5. Wewe jua hiyo anaongelea root position. Tukija kusoma topic ya figured bass au fingered bass wanaita figured bass, tutakuja kuona hivi vitu. Lakini kwa sasa hivi kuna umuhimu wa kujua kwanza. Kwa 5 3 twende hapa, hii inayosimama kama inapata jina la first inversion. Kuanzia kwenye hii mi kwenda mpaka kwenye so kuna ngapi? Ni tatu. Mi, fa, so, 1, 2, 3. Tunaandika tatu yetu hapa. Halafu toka hapa kwenda mpaka do, 1, 2, 3, 4, 5, 6 hii hapa. Kwa hiyo tunaweka 6 hapa. Hii nini? Hii ni first inversion. Hii kitu kama first inversion, si ndio? Kama ni first inversion, kwa hiyo umeshagundua hiyo 6 3 imetoka wapi. Lakini hii inaitwaje? Hii inaitwa 6 4. Kisikia mtu anakuambia cadential 6 4. Sasa hii ni 6 4 hii. 6 4 imetoka wapi? Njia kwa sababu ni hiyo hiyo. Kuanzia kwa hiyo ni first inversion, second itakuwaje? So 1, 2, 3, 4. Tunaweka 4 yetu. Kwa kuanzia nota ya kwanza mpaka inayofuata juu yake ni 4, umbali ni wa interval ya 4. Tunaongelea harmonic interval. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hii ni nini? Second inversion. Sio tumeshaelewana? Kwa hiyo hii ni second inversion, first inversion, root. Kwa hiyo ndo anachomaanisha hapo akikwambia kodi ya 63. Kwa hiyo tuendelee huko. Nadhani hapo mmeshanielewa kimtindo. Nashukuru kwa hilo. Sasa kama ndio hivyo sasa, ndio maana hapa sasa hii inakwambia ni makosa ya kiuandishi. Hii sio do, hii inatakiwa kwenye mi. Ili kishakuwa kwenye mi, tunahesabu kuanzia mi, fa, so, la, si, do, hizo ni 6. Interval ya 6, ndio maana amechora hapa katika 6. Sawa? Kutoka hapa mpaka hii nota, hii ni do, ilitakiwa iwe nini? Ndio maana nakwambia ni makosa ya kiuandishi. Hii haitakiwa kwenye so, hii ilitakiwa iwe kwenye mi hapa. Sio kama tunaelewana. Ili kutoka mi mpaka do tena iwe 6. Alafu do ya sauti ya tatu mpaka mi itakayokuwa hapa sauti ya pili ndio ingeunda ngapi? Ingeunda 3. Kwa hiyo wale mnaojisomea wenyewe ambazo mna hizi notes zote kwenye group mbalimbali, muwe makini kwenye first inversion hapa kuna makosa kidogo hapo ya kiuandishi. Muwe makini sana kwenye eneo hapa. Kuna makosa kidogo kwenye huu mchoro. Nimesema hii ni do, hapa ilitakiwa iwe mi ili iunde ile interval ya harmonic interval ya 6. Kwamba kutoka mi mpaka do hiyo ni 6. Alafu hapa ni mi tena mpaka do. Kwa hiyo inapanda hapa hivi. Alafu hapa do na mi ile iliyoko hapa inaunda 3. Kwa hiyo makini kidogo. Ndio maana hapa akalebo kwa kusema ni kodi 1B. Nilishaongelea kwenye vipindi mbalimbali kwamba kusema kodi tunaziname kwa namba za Kirumi. Alafu A, B na C. A ni root, B ni first inversion, C ni second inversion. Kwa hapa anamaanisha kodi 1 B, mi ndio iko base anachomaanisha. Kwa hiyo tunatakiwa tupeleke hapo. Kirahisi tu hivyo. Au ukikuta imeandikwa 1 6 kama hapa 1 alafu 6, maanisha first inversion. Ukuta 1 6 4, sasa hiyo ni mambo mengine, second inversion kama tulivyojadili hapo. Ambapo mara nyingi utakuta amekuandikia 1 alafu C au 1, inategemea sasa. Mwingine apiga 1 C kodi 1 C, kodi 1 alafu second inversion, inategemea tu. Kwa hiyo hapa ni 1B, either 1B au 1 6 whatever. Lakini point yangu ndio hiyo. Sasa tukitoka hapo tunakuja kwenye kitu anasema nini? Rules guiding harmonization in first inversion. Rules guiding PET ni primary triads. Kumbuka bado tuko kwenye primary triads. Secondary triads tutakuja kuzielezea tu kwa ufupi, maana zile kazi yake ni kwa company. Kwa company hizo nyingine primary. Kwa hiyo nyie msiwaze kuhusu somo la secondary chords, ni fupi afu rahisi. Jua yani cha msingi cha shule ya muziki ni hizi sheria za primary. Primary chords kwenye root, first inversion and second, vitu kama hivyo. Sasa baada ya hapo inakuwaje? Tunaanza ya kwa hiyo hizo sheria au rules guiding harmonization, sheria zinazo kuongoza kwenye harmonization ya primary triads kwenye first inversion ni zipi? Sheria ya kwanza inasema the root and the fifth. Root ni dola kama do mi so, ile nota ya kwanza nisirudie sana. The root and the fifth may be doubled, yani do na so, ninaongelea mfano, nachukulia mfano do mi so, do na so tunaweza tukazidouble, sio? Umeshanielewa? As the third is placed in the lowest. Kwa it should be acknowledged that the third of primary triads as are secondary as well as the fifth of code 5. Hapo kwa mtu anajua kodi haraka haraka statement inamaanisha nini? Anakwambia kwanza Hapa amekwambia unaweza ukadouble do au so, lakini hajaenda direct kwambia mi hairuhusiwi usidouble mi, lakini mimi sasa mi naenda direct. Ukiwa una harmonize, unless kuna visheria utatumia, lakini ukiwa una harmonize mi ukiweka kwenye base usirudie, kama ni kodi ya do mi so fa la do ile la ukiweka kwenye base kama first inversion usirudie. So si re ti ikiwa kwenye base usirudie. Mimi nakupeleka direct kwenye point. Lakini kwa nini tunang'ang'ania usirudie usirudie? Kwa sababu yeye mwenyewe ameshakwambia it should be acknowledged that thirds, zile nota za katikati za hizi triads ni tunasema nini? Zina form primary nini? Zina form secondary notes. Kivipi? Ukiongelea do mi so, mi ni secondary note, fa la do la ni secondary notes, so si re ti ni secondary notes, alafu na re kule. Kwa hiyo so si re akakwambia na nini? Akakwambia as well as the fifth of chord 5. Chord 5 ni so si re, re pia ni secondary note. Kwa hiyo umeshajua kwa nini hatutakiwi kuzidouble. Kwa hiyo mimi nisitegemee kukuta mtu umeshika re mbili, sijui ti mbili, hata kama unacheza kwenye kinanda. Sijui umeweka mi mbili, unasema una, japokuwa kwenye kucheza watu wa mind sana, lakini penda kufuata sheria wakati unafanya hivi vitu. Kwa maana fupi ndio hiyo. Tunaweza tukadouble fifth and root, ila third usije ukadouble kama ipo kwenye base. Nielewe point yangu, kama ipo kwenye base. Kwa anasema there are proper ways of dealing with them. Kivipi sasa tunadilije na hizo nota, hizo secondary notes ambazo tunaziita kama first inversions? Akaja akatuchorea mfano hapa, akakwambia for example umeshaika do kwenye sauti ya kwanza. Hapa akaja kuna so base ameweka mi, kwa hiyo hajirudia kokote ile mi, kaeka do, kwa hiyo amedouble do na do, so mi hapa yenyewe, kwa hiyo do ndo amedouble hapa. Hapa akaja kuna do, alafu hapa chini kuna so, kuna so, amedouble so, umeona? Hapa amedouble root, hapa ka double fifth, mi hajadouble. Kote amekwambia good. Kaambia unaweza ukadouble tena do na do ya juu. Kuna ile sheria ya root inatuambia the nini zinaitwa voices ambazo adjacent voices they should not be more than an octave. Hapa usije ukasema iko more, hii ni do mpaka do. Ungekuta ameenda mi huku tungesema ni kosa. Adjacent voice ya kwanza na ya pili zimefuatana, hazijaenda zaidi ya octave. Mi iko base haijarudiwa na nadhani umeona. Kwa point yake usirudie mi. Hapa akaja akaweka mi, akaweka mi huku juu tena. Alafu so na do. Akwambia not so good. Yeye amepunguza ukali wa maneno not so good. Mimi nakwambia sio not so good, it is bad, ni mbaya. Usije ukarudia. Unless sasa tunasema ukikuta mtu amerudia kuna nini sasa? The base note of the chord of 6. Chord of 6 tushaona nini hapo? May however be doubled under the. Kwa hiyo hii chord of 6 au first inversion tunaweza tukaidouble under the following conditions. Ukifuata sheria zifuatazo unaweza ukadouble. Na sio nyingi, ni mbili tu. Ambazo ni ipi? Akaenda Kirumi moja. When it is found prepared, wakati umeiandaa in the other voice, in the voice other than bass. Yaani kuiprepare ili uweze kuirudia, utaiprepare kwenye sauti ya kwanza, ya pili au ya tatu. Lakini sio bass. Bass haiprepare, lakini inaweza ina affect. Yaani kazi ya bass ni kuaffect ile doubling ukidouble, lakini sio kuprepare. Kivipi? Twende kwenye mfano sasa. Maana sometimes mifano ndio inafanya watu tunaelewana vizuri. Tukienda taratibu hapa tuna do, tuna so. Huku chini tuna do, tuna mi. Unanielewa? Sasa huyu akaanza movement yake hapa root, akaenda akaingiza mi ndani. Umeona mi imeingia tayari. Lakini hii ni sawa. Kwa nini tunasema ni sawa? Kwa sababu it is prepared. Kwa hiyo nota moja kabla unakuta imesha prepare. Kwa hiyo tulianza root, base ameaffect. Amemkuta huyu sauti ya tatu tayari huko. Kwa hiyo tunasema ni kama base ndio mchokozi. Base alikuwa kwenye do, kulikuwa kuna possibility ya kuendelea lakini ameingilia hapa. Kwa hiyo tunaona kuna mi alafu kuna mi na tulisema itakiwa kurudia. Hapa inaruhusiwa. Ametoka do ameenda mi. Kwa hiyo base kazi yake tumesema ni kuaffect. Lakini ungekuta mi ndio iko hapa afu hapa tuko kwenye do. Tukafanya movement huyu sauti ya tatu akaenda kwenye mi, ni makosa, hairuhusiwi. Narudia tena. Ungekuta hapa sauti yetu ya ngapi? Ya tatu ndio iko kwenye do. Alafu ya nne ndio iko kwenye mi. Alafu mi sauti ya nne akaendelea kukaa kwenye mi. Alafu huyu akatoka hapa kwenye hii do akaendelea kwenye mi yeye sasa. Kwa hiyo tungesema hapa ingekuwa ndo minimum sasa. Ingekuwa ndo nota nyeupe iko kwenye mi hapa. Alafu hii sauti ya tatu ndio ikamove, ikatoka do ikaenda mi. Ni kosa. Sauti ya tatu haruhusiwi kuaffect. Sauti ya tatu anatakiwa awe prepared huku mwanzoni ili akija kuaffectiwa na base tunachukulia kitu cha kawaida. Najua bado hujanipata vizuri. Twende mbele yake kidogo kwenye baa lingine. Huku kuna fa. Hii fa iko mbali sana, tuisogeze hata hapa juu ili uone clear. Fa iko hapa labda, si ndio? Hii la tutaiweka huku juu. Sasa hii ni fa la do.
Tunasema la ikishakaa kwenye base huruhusiwi kurudia. Ikiwa kwenye base huruhusiwi kurudia. Sasa utaniuliza, mbona huyu jamaa ametoka fa akaenda la hapa na la ipo, la itakuwa hapa na huku juu. Anaruhusiwa kwa nini? Hapa aliprepare kutumia sauti ya tatu. Hapa ukiangalia nota kabla ya haja affect nota ya kwanza huko alikuwa kwenye root fa do fa na la. Kwa hiyo la ilikuwepo tangu. La, kwa hiyo ameprepare la ikaendelea kufanyaje? Kusustain sehemu yake. Umeona? Huyu huku sasa fa akaenda la. Kwa hiyo sauti ya nne ndo ameingilia. Tumesema sauti ya nne anaruhusiwa kuaffect yeye. Kwa ungekuta hapa la ilikuwa ingekuwa hapa tokea muda, alafu ile labda ikawa kwenye nini? Ikawa kwenye fa, alafu ikaendelea kwenye la, ikawa ndo ameaffect, tungesema ni makosa. Lakini hapa anaruhusiwa. Sio kama tunaelewana. Kwa hiyo tunasema inaruhusiwa. Sauti ya nne kazi yake ni kuaffect, ameingilia. Lakini kwa mfano zaidi, kuna wimbo mmoja hapa niliandika. Kuna wimbo mmoja niliandika hapa. Ule wimbo, hebu tuangalie kama mfano. Kuna wimbo uliopo hapa niliuandika. Wimbo ni wa vipaji, Bwana upokee. Ukiangalia kuanzia mwanzoni hapa nimeenda vizuri. Unaweza kuona mbona kama hivi vitu haviko applicable, vitu ni applicable. Nilianza vizuri Bwana, 3 ya 4 fungo C. Nikaanza na mi na so do na do. Nikaenda mbele. Hii mi unaona hii mi tokee huku mwanzoni, huku ilikuwa do. Nikaingilia mi. Kwa hiyo imekuwa mi hapa na kuna mi huku juu. Mtu angeweza akaniambia, ah, mbona umerudia mi wewe? Hapana, usikimbilie kujaji hivyo. Nimerudia mi kwa sababu nimeiandaa tokeo huku, mi ilikuwepo. Kwa hiyo mi ilikuwa inaruhusiwa kuendelea. Base tu ndo amekuja ku affect hapa afu akatoka. Hiyo ni sahihi. Hapa hivyo hivyo fa la do, nina fa huku na do, na fa na la. La ilikuwepo huku. Nimeendelea kusustain pale. Base akaona atoke hapa ingie kwenye la. Kwa hiyo kuna la mbili. Mimi nitajitetea tu, niliprepare kuanzia hapa, kwa hiyo nimeingilia. Kwa hiyo base ndo ameaffect. Sauti ya kwanza, ya pili na ya tatu inaweza ikafanya preparation. Lakini sauti ya nne haifanyi preparation, ila kazi yake ni kuaffect kama unavyoona huku. Anatoka do anaenda mi wakati mi iko huku tayari. Lakini ukuta yeye alitangulia kuwa mi tokea mwanzoni. Yeye alitangulia kuwa kwenye mi tokea mwanzoni. Mimi siruhusi kumuingilia. Japo kuna sheria huko mbele tutakuja kuiona kwamba mwanzoni mwa wimbo na mwishoni mwa wimbo tunatakiwa tuanze na chord 1, lakini sio kwenye inversion. Yaani tusitumie inversion, lazima tutumie root. Kwa hiyo point yangu kubwa ndo hiyo hapo. Kwa nadhani hapa tumeelewana. Lakini kabla hatujamalizia kipindi, twende tuone hiyo sehemu gani tunaweza tukarudia ile first inversion. Sehemu gani tunaweza tukaidouble. Kwa yani ni condition gani tunatumia? Kwa hiyo condition ya kwanza when it is prepared. Condition ya pili, kwa hiyo tukiandaa tunaruhusiwa kuidouble. Condition ya pili sasa, when it is approached and quitted by a step. Kwa approach yani kuifuata alafu kuondoka. When it is approached and quitted by a step of a second. Step of a second, do kwenda re, hapo ni step of a second. Sio do kwenda mi, a do kwenda mi ni third. Nimekwambia intervals zinahusisha kuanzia ile nota ya kwanza unahesabu do unaipa namba na hiyo inayofuata unaipa namba. Step of a second in contrary motion in voices in which it is doubled. Kwa wakati umeifuata kui approach ni vipi? Kama hii fa hapa imeenda mi, hapo umeapproach. Ukatoka hapo kwenye mi ukaenda re, hapo umequit. Kwa hiyo kwenda na kuondoka by step of a second zifuatane. Sasa motion lazima iwe contrary, ni ile kuna zinaingiliana, moja inaenda hivi nyingine inatoka hivi. Tukisema parallel motion, hiyo utatengeneza matatizo mengine ya consecutive na vitu vingine vingi tutakuja kujadili huko mbele. Kwa huku tumeona huyu jamaa alikuwa kwenye re hapa. Sio ndo mwanzo wa wimbo, utakuta wimbo ulikuwa umeshaanza huko mwanzoni, lakini amekuchukulia hiki kipati cha hapa ili uelewe. Re imeenda mi ikapita ikaenda fa. Umeona? Huku alikuwa kwenye fa akarudi mi akaenda re. Kwa hiyo huku yeye alikuwa anapita kivyake na huku kivyake. Kwa hiyo amedouble ndio, kuna so na kuna mi, huku kuna do na mi. Amedouble kwa nini ameruhusiwa kudouble? Kwa sababu ame-approach hii mi na akaiquit. Huku ame-approach na akaiquit kwenye voice mbili. Hata ingekuwa kwenye sauti ya pili hapa ingeruhusiwa au ya tatu. Japokuwa ya tatu ingekuwa mi na mi ingekuwa consecutive. Ni sauti hizi mbili za juu. Kwa hiyo ukiangalia isingekuwa consecutive kwa sababu tumesema ni masuala ya nini? Contrary motion zinakatana. Kwa hiyo hata ingekuwa sauti ya tatu hapa. Huyu ametoka re akapita mi akaenda fa, huyu akatoka hapa akapita mi akaenda. Kwa hiyo kupitia ni sawa. Unaweza kwa hiyo kidouble kwa namna hiyo tunaelewa. Hapa hivi umeona imetoka re, huko ni re juu. Akaenda mi akaenda fa, huko akatoka fa akaenda mi akaenda re. Kwa hiyo inashuku huku inaenda hivi. Wakakutana mi na mi ziko sehemu moja amedouble. Wanamuziki sisi tunaelewa kwa sababu tunaona Zilivyofuatana. Kuquit na kuapproach ndio point yetu kubwa. Nadhani hapo tumeelewana. Kukikagua na nyimbo nyingine nyingine, mifano mingine mingine utaelewa. Kwa mwisho kabisa point of note akasema first inversion, yani first inversion maybe unaweza ukaitumia kokote kwenye melody, lakini sio, but not in the first and the last chords. Umeshaelewa? Mimi pia nitakuongezea hapo cha kwangu pia, not in the nini? In the cadences. Tutakuja kudiscuss mambo ya cadences kule. Lakini kwenye kodi ya kwanza na ya mwisho weka kodi 1, lakini usije ukaniambia mimi iko base au so, sitokuelewa unless kuna kitu tunaita anacrusis. Sio kama unanielewa? Anacrusis. Anacrusis ni whereby unakuta wimbo unaanzia nje. Yaani wimbo unaanzia nini? Wimbo unaanzia nje ya biti. Sio kama mnanielewa. Unakuta wimbo unaanzia nje ya biti. Kama upi sasa? Yaani nitoe mfano, kuna wimbo pia niliandika hapa. Wimbo unasemaje? Tazameni karamu. Sasa unaona hapa hiki ndio anacrusis. Wimbo unaanzia biti la nje, lakini mimi niliweka do. Sasa hapa ningeweza nikaweka hata mi hapa au so kwenye base. Umeona? Mambo yangekuwa sawa. Hata ningeweza nikaweka so kwenye base au nini chochote, lakini nikianzia na anacrusis, nikaanzia na nini? Nikaanzia na inversion ya tunaelewana, hamna shida. Kwa sababu mahesabu ya mwisho ya anacrusis kule mwishoni ukija kuangalia utakuta kuna nini? Utakuja kukuta tunamaliza na nini? Tunamaliza na do. Hivyo, kwa hiyo nikushukuru uliokuwa unatufuatilia. Niseme asante. Tukutane kwenye episode 7 ambao tutakuja kudiscuss masuala ya nini? Tutaendelea na hiyo hiyo first inversion kabla ya kwenda kwenye masuala ya mifano. Tutadiscuss sheria nyingine chache, lakini nikushukuru unatufuatilia.